Kwa niaba ya serikali, kwanza tuwashukuru kwa mawazo yenu ya kuamua kuwekeza kwenye utalii. Tutaendelea kufanya maboresho zaidi kwenye uwekezaji ili nyie mlioamua kuwekeza mpate faida kubwa. Nyie mkipata faida kubwa kwenye ile faida sisi tunachoteka, ndio hiyo tunajenga vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo endeleeni kubuni na kuwekeza. Kwa upande wa TANAPA, endeleeni kuwasaidia kwa ukaribu, endeleeni kusikia matatizo yao na myatatue. Sasa nimeona uwekezaji mkubwa na panahitaji watu kila siku, hapahitajiki hapa kukaa wazi, kwa sababu wanahitaji pia kuzungusha fedha. Huduma wanazozitoa ni kubwa, maandalizi ya chakula mgeni atakuja kama hakiki kinaharibika, na kwa hiyo uwekezaji unakuwa huko. Kwa hiyo ushirikiano wenu nimeuona na unaleta tija.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kweli ni mara ya kwanza kwa hifadhi ya Rubondo haswa kupokea kiongozi wa ngazi yako. Alishakuja marehemu JPM, lakini alikuja tu na kuondoka, na tunaamini hii imefungua sasa mlango wa wewe kuendelea kuja, lakini na viongozi wengine wa serikali hasa wale wa ngazi ya juu. Kwa hiyo tunaomba utawaeleza na kwa kweli waambie uzuri wa Rubondo ili waje kwa ajili hasa kutangaza hifadhi. Kwa hapa karibuni serikali imehimiza sana Watanzania kuingia kwenye hifadhi za taifa. Sasa nyewe mnapoanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa inaonyesha Watanzania wote kwamba ni maeneo yanayofikika, lakini ni maeneo muhimu, na tunaamini viongozi wa ngazi za juu wataendelea kufika, lakini na Watanzania wengine wote kwa ujumla wataendelea kufika.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Umewahi kujua bidhaa zinazozalishwa na makonyo? Kwanza unajua makonyo ni nini?
Makonyo ni kishikilio cha karafuu. Katika mjitu wa karafuu pia kuna kitu kinaitwa makonyo ambacho hicho kinakamatia zile karafuu. Mfano sasa na embe, kile kinachokamatia ile embe, kile kijiti chake kinachoning'inia kwa upande wa karafuu kinaitwa makonyo. Kiwanda cha mafuta makonyo kinazalisha mafuta makonyo, kinazalisha pia mafuta aina mbalimbali ya miti, mfano mkaratusi, mchaichai, mdalasini, lakini major product ni mafuta ya makonyo.
Makonyo mafuta yake kazi yake ni nini?
Okay. Mafuta ya makonyo kazi yake kubwa kwa ajili ya madawa, kwa ajili ya kujikanda katika misuli baada ya kazi nzito za kulima, za wachezaji mpira. Kwa kuwa mafuta makonyo ni mafuta muhimu sana kwa watu kama hiyo, kwa ajili ya kupata release baada ya kazi nzito. Pia mafuta si mafuta makonyo tu, pia tuna mafuta ya mkaratusi ambayo pia hufanya kazi hivyo hivyo za kwa ajili ya mishipa, misuli. Pia tuna mafuta mengine kama vile ya mchaichai kwa ajili ya kama spice katika mavyakula, kwa ile air refreshment katika magari. Pia yote hayo tunazalisha hapa kiwandani petu kilichopo Wawi kisiwani Pemba.
Kipi cha tofauti ukilinganisha na bidhaa nyingine kutoka nje?
Sisi katika uzalishaji wetu hatutumii aina yoyote ya kemikali. Tunazalisha mwanzo mwisho. Tunatumia raw materials halisi. Mimi Isa Hassan, mkurugenzi wa kiwanda cha mafuta Makonyo, natumia bidhaa za Tanzania, na wewe pia tumia bidhaa za Tanzania kwa kuijenga Tanzania yetu. Tukutane katika maonyesho ya viwanda na biashara katika mwezi wa Disemba.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.